Sugar pia nao wanahitaji kupata matokeo mapema. Tutashuhudia burudani nzuri sana bila shaka.
Chukuliwa mtu kizuri, inaingizwa ndani ya boksi kule. Oh! Huh! Ni goli la aina gani hili analipachika Faisal Hilal Nassor? Bao la ajabu sana. Kagera Sugar wanawatanguliza wananchi na inakuwa ni furaha iliyoje. Ni bao moja, mashallah. Sherehe ya Eid inaenda vizuri kwa wapenzi wa Kagera Sugar, lakini mazingira yalipangwa na kina Faisal Hilal Nassor. Ilianzia chini huku alichukuliwa vizuri sana. Abdillah Rashid Kihulo alimchukua mtu afu akaipeleka juu. Nasoro Zakaria alitaka kuhama, lakini alipoondoka ndipo mpira ambapo ulipita.
Mahesabu yake hayakuwa mazuri sana. Nasoro Zakaria alihisi kwamba itapigwa cross, lakini pia mpigaji naye akawa na mahesabu yake, akapishana na gari ya mshahara hivi, na Kagera wanakuwa wa kwanza kutangulia.
Imechezwa heda hii kumwekea Clement Mziza. Mziza! Na sasa imekuwa ni kweli, Clement Mziza anawarejesha mchezoni wananchi, ana level scoreboard. Ilikuwa ni offside mwanzo, lakini hii ya pili ni yenyewe kwake. Msimu huu ligi kuu alifunga hat-trick katika mchezo wa kwanza, wa pili ya kupata kitu, wa tatu anafunga bao lake la tatu.
Bao zuri kabisa, utaona ubora, hauwezi kushangaa ukiambiwa ni mchezaji mwenye mabao manne.
Wananchi wanaomiliki mpira huu sasa wanaingiza ndani ya boksi, cheza Mziza! Ni Clement Mziza kwa mara ya pili kwenye net za Kagera Sugar. Bao lake la tano anakwenda kuwekea style ya Super Mayele Fisto Kalala. Wanachapa kisha wanaweka heda, wanakwenda kutikisa, wanamaliza na heda. Ni shangwe iliyoje kwa mashabiki, inarambwa sukari. Alijitwisha mpira ule Clement Mziza, aliwazidi kimo mabeki wa Kagera Sugar.
Anaweza kufunga katika staili yoyote. Amefunga bao la kwanza kwa kupasia nyavu, ila anafunga bao la pili katika mchezo kwa kichwa. Hakika unaweza ukasema moja kati ya washambuliaji bora kabisa.
Nasir haya inaingiza ndani ya boksi, nafasi kwa Kagera Sugar. Ho, wanapata bao na level scoreboard. Bao la maajabu sana Kagera Sugar anapata. Mzani una balance. Faisal alikwenda kuanzisha ule mwendo ambao umekwenda kumfanya nahodha Ali Mohamed kusindikiza mpira kwenye kamba akiwa amechanganyikiwa asielewe. Hata mzuka kushangilia kwa juu sana, lakini hakuna kinachoweza kubadilika. Aliingiza kwenye box mpira ule, hekaheka za kuzuia zimewapalia wananchi. Aliingiza pasi nzuri sana Faisal Hilal Nassor,
Goli la pili linafungwa kimakosa yale yale kwa upande wa Young Africans. Golikipa anakosa mawasiliano. Faisal anafanya kazi nzuri sana kuipush timu kwenda mbele, na baadaye mashambulizi anaifanya timu ijifunge mabao.
piga mpira mrefu kumefanikiwa kufika, naingizwa cross maridadi, cheza ile mlinda lango imempita, bado nafasi. Faisal anawaambia walete, walete, walete. Faisal Hilal Nassor. Idi inakwenda vizuri sana kwa wapenzi wa Kagera Sugar, lakini Idi inachechemea kwa wapenzi wa wananchi. Anawaharibia mudi wananchi Faisal Hilal Nassor. Bao la tatu kwa Kagera Sugar. Watoto anasema yule pale Faisal Hilal Nassor yule nahodha anafanya kazi ya uongozi kwa mafanikio makubwa sana. Ilimiminwa cross nzuri sana ikafika, mpira ukaambaambaa. Faisal Hilal Nassor akamaliza hesabu bila kusahau nini kimewatuma hapa.
Nasor Zakaria, golikipa wa timu ya Young Africans, amekuwa anashindwa mahesabu mara kadhaa. Aligusa mpira ule, lakini panchi yake haikutosha kuondoa mpira kwenye sehemu ya hatari. Faisal amekuwa na mchezo mzuri sana hivi leo mpaka muda huu.
Anaambia pandeni juu, Shaibu Saif Mpira mrefu ameuagiza huku, lakini wanafanikiwa kucheza Kagera Sugar na kuvuruga mpango wa Yanga. Takbia pandeni juu, Shaibu Saif. Mpira mrefu ameuagiza huku, lakini wanafanikiwa kucheza Kagera Sugar na kuvuruga mpango wa Yanga. Taka ache wakosee. Haya, anaingizwa cross ndani huku, nafasi iko, wana level scoreboard, anawaambia kaeni kimya, anakwenda kudance, anazima zile ngebe za wale waliohisi shughuli imekwisha. Wana level scoreboard wananchi, ni 3-3. Anabusu jazz, anasema mwa mwa, mashallah. Mwalimu anafurahi, anaambia tupe raha. Amesimama jukwaa kuu pale, anapiga makofi, anasema swafi. Limefungwa bao moja zuri sana, iliingizwa cross safi, wameshindwa cha kufanya. Kagera Sugar akakubali, wakaanzishe mpira kati hapa jukwaa kuu. Vijana wa Yanga nao wanafurahi iliyoje, ambao hawakuanza katika mchezo leo. Kandoro ametulia, anafurahi moyoni bila shaka, walau wana uhakika kwamba matumaini yamerejea. Matarajio yake yamekuwa tofauti na matarajio ya klabu.
Tangu bao la kusawazisha la Yanga, Yanga wameweza kuifanya Kagera icheze kwenye hafu yao.
Haya, anaingiza cross, weka kulo! Hili ni bao la maajabu kupita maelezo. Emmanuel Kulwa Rwanda alibaki kushangaa tu. Juventus Juvian anaishinda mioyo ya wananchi. Jukwani huku ni raha iliyoje. Sasa ni kama wamemaliza mchezo wananchi, wana furaha iliyofika kilele. Kandoro wakati huu sasa amesimama kabisa, wanachapa wanachapa wananchi, wanamaliza kazi. Juventus Juvian ilianzia hapa. Wakati huu Juventus ya kufikiria kutoa cross, alifikiria kuipeleka langoni moja kwa moja. Emmanuel Kulwa Rwanda amefanya mengi mazuri, lakini hapa ilishindikana kabisa.